Haya, asanteni sana. Langu jina Mjukuu wa Bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na ninasikia marafiki zangu ambao tulikuwa nao one term wameanza kuroga kwa serikali. My friend, wenye wako kwa serikali ndio hawana pesa kwa hii bunge. Nataka kuambia vijana, wenye wako kwa serikali kwa hii bunge ndio hawana pesa.
Umesema ati hawana?
Hawana pesa.
Onyesha mpesa yako.
Hata jana rais alikuwa hapa na governor, ndio walikuwa wamelia zaidi, hata ya kununua sukuma hawakuwa naye. Jana rais alikuwa hapa. Mimi nikienda mahali naendanga nakuja na pesa upinzani wanakula. Ndugu yangu, nataka kusema hivi. Uchaguzi kwanza, rais wa bunge ya Jacaranda.
Ndio hiyo mpesa yako, onyesha yako.
Mimi nataka kusema hivi.
Onyesha yako.
Nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya uchaguzi ya mwaka 2027 tusidanganyane vijana.
Anatudharau bwana.
Kama bado tuko na akili taira, akili ambayo hajui ya kwamba tunataka nini, my friend, bado tutapoteza. Tutapoteza zaidi. Ndugu zangu, uchaguzi haimaanishi ya kwamba mimi mjukuu nikiwa kwa serikali wafuasi wangu wako sawa. Hiyo sio uchaguzi. Na hii nataka kuzungumza kwa jamii yangu Luo Nyanza. Tafadhali, kama serikali hii ni nzuri kwetu kama jamii, tujiulize, tumepewa sisi kama vijana nini ndani ya serikali ya William Ruto? Kama vijana, sio kama mbunge, sio kama governor, sio kama bwana ya governor, sio kama bibi ya governor. Sisi vijana kutoka Luo Nyanza, ni nini tumepewa katika serikali ya William Ruto? Ama wale wabunge zetu kama wako Omosi, tafadhali nikuheshimu.
Mingi. Ang'uono amos
Tafadhali, mimi najua wewe ni mtu wa Ruto. Tafadhali.
mos kachwany. Donga sakwa ing'uono.
Tafadhali Omosi. Mimi nataka kuuliza, vijana wangapi wameajiriwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto? Hapa KRA, mahakama iliamuru ya kwamba KRA inafaa kuvunjiliwa mbali ili kabila zote iteuliwe katika kwenye idara ya KRA. Hao bado wameshikilia Mkikuyu na Mkalenjin. Wajaluo wangapi, Waluhya wangapi wamepewa kazi KRA? Mahali mahakama iliaramusha akasema kwamba wafanyakazi wa KRA hawafai kwa sababu wameshikilia kabila mbili. Then unakuja hapa Mjaluo mwenzangu, Mluhya mwenzangu, unasema 10 wakati Mkalenjin anatajirika. Wakati Mkikuyu anatajirika, wewe bado unasumbuka hapa ukatupigia hadithi ya 10 bila break. My friend, sipingi kukua kwa serikali, lakini nani ana benefit? Boss wako, tajiri trillionaire. Wewe maskini kachara. Wewe ndio tusa huu boss wako ndiye akuwe tajiri. Kwa sababu ukikuwa tajiri hautafanya maandamano ndio alipwe na serikali. Wake up young man. Tutakuwa jinga hadi siku gani kama vijana kutoka Western Luo Nyanza? Tunaimba serikali 10, unaimba hata nyumba ya mabati umeshindwa kulipa. Unaimba serikali 10 bila break. Mamako kule mashinani anakufa, dawa hakuna kwa hospitali. NHIF imeondolewa ikaleta SHA ya Mheshimiwa Rais. My friend, then unakuja hapa. Sasa wenye wanafaidika ni jamii Oria. I will not fear to say. Ukienda mambo ya environment, Aden Duale alikuwa akaajiri wa jamii zake. Sasa yako kwa health, masuala ya matibabu, jamii kutoka Somalia wameajiriwa. Nyinyi ng'ombe mmeajiriwa na nani? Then unaniambia 10 bila break. Aden Duale ako sawa. Ndio maana hata akikuwa kwa serikali hakuna Msomalia atateta. Kwa sababu akiingia anaingia na jamii yake. Sisi ng'ombe, mtu akiingia unasema uko sawa wewe ng'ombe mwenzangu. Then unasema tuko sawa 10 bila break. For what benefit? Lake Victoria leo hii cages ambayo inafanywa kule kwetu ni jamii ya Somalia. Sisi tuko wapi? Na tuko na treasurer, tuko na energy. Inatufaidi na nini kama jamii? Then unakuja hapa umesahau mahali umetoka. Wewe unaabudu mtu ambaye analisha bibi yake na girlfriend zake. Mama yako ako na tabu kule nyumbani. Unaniambia 10 bila break. Kwani Ruto ndiye amekuwa mwanaume ambaye ako na akili kushinda Uhuru Kenyatta Muigai? Yeye ndiye amekuwa clever kushinda mheshimiwa mwenda zake Kibaki. Yeye ndiye amekuwa na ujanja mingi kushinda marehemu Daniel Toroitich arap Moi yenye hako interfere na NHIF. So yeye ndiye clever ambaye anaona NHIF hafai, anafaa kuleta kampuni yake ya SHA. Then unakuja hapa unatuambia 10 bila break. My friend, young man, wake up. Usipoamuka utakuwa mtumwa Mjaluo mwenzangu, Mluhya utakuwa mtumwa hii Kenya. Miaka nenda utarudi. Angalia Mombasa Port imechukuliwa na jamii kutoka nje. Mswahili ako juu ya mawe anachonga mgoka.
Kwa sababu mali yao ya kama Mombasa Port imepewa jamii fulani, my friend. Until when Mjaluo, Mswahili, until when Mluhya? Uko hapa unasifu William Ruto. Unasifu mamako anakufa. Unasifu mwanao hawezi soma. Sai funding, new model funding ya university. Ruto ameinterfere kwa sababu hataki wewe maskini usome. Sasa Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga, Ruto ndiye mwerevu, anataka new funding model. Usiutumie akili, my friend. Akili sikuwa element kwako Mjaluo mwenzangu. Mluhya akili sikuwa element mwenzako. Mswahili akili sikuwa element. Juzi tu nikimalizia Mheshimiwa Spika, Moi University ilikuwa inafungwa. Hata ilikuwa inauza mali yake hadi umbwa. Aliyechangia Moi kusambaratisha ni Mheshimiwa Rais William Ruto. I will not fear to say. Wakati Mluhya alikuwa anafaa kukuwa vice chancellor ya Moi, wakakataa, wakasema wataka Mkalenjin mwenzao. Imeanguka ama haijaanguka? Alianguka si msimu, aliangusha si Mluhya, si ni jamii yao. Kwa sababu siasa kumbafu, then wewe pia unafuata siasa ujinga kama hiyo. Enda Rift Valley watu wanaumia. Wenye kupanda mahindi bado wanaumia. Kama wanasiasa kutoka Rift Valley wanaweza kuagiza mahindi kutoka nje, mali kuleta Kenya, then wanatuambia nini wewe utafaidika? Kama Mkalenjin ndiye mahindi yake imekwama, wanasiasa kutoka Rift Valley wanaleta mahindi kutuuzia sisi. Wake up young man. Usipoamuka utakuwa mtumwa chini ya uongozi wa William Ruto.
Well done. Ndio unapatanisha mpinzani.
Kwa majina mimi ni Walter kutoka Kisii. Mimi ni yule wa Matiang'i kutoka saa hii mpaka mwisho na hatutoki hapo. Sasa mimi nataka niongee na Wakenya mahali muko, sana sana vijana. Sisi kama vijana, mahali imefika hii nchi lazima tuikomboe na Mheshimiwa Matiang'i. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Hii nchi hatutaki wale watu ambao wanatuuzia ukabila.
An gi asechako ng'we pesa. Asechako ng'we.
Hatutaki siasa ya kugawanya Wakenya.
Sani bwana dhi bedo bilionea mbele ka kawuono.
Bwana Spika, mimi nataka nionye watu ambao wanapiga siasa ya ukabila. Raundi hii tumeamua kuwa tutaleta kiongozi ambaye anakuja kupeleka Kenya mbele pasipo na ukabila.
Nafuata usi ndio? Nafuata usi ndio? Sapika. Nafuata usi ndio?
Bwana Spika, mimi nataka niongee hapa Bwana Spika, na niongee na watu wasikie.
Nani? Ni kidogo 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 tu.
Tumezoea
Nafuata wewe nani? Kidogo tu. Nafuata nani? Wewe ndio kabila dogo kidogo. Ati nakufuata. Sasa nifuata wewe. Kisii ongea.
Bwana Spika, mimi nataka tumalize hii siasa ya mambo ya broad based government.
Si wewe unanifuata. Hakuna Mkisii, hakuna Masai Nairobi enda ushago.
Kwa sababu gani Bwana Spika? Hatuwezi kuwa na uchaguzi kila wakati. Tukimaliza uchaguzi broad based, tukimaliza uchaguzi handshake.
Kabla dogo
Hiyo siasa ndio tunataka tukumalize na Mheshimiwa Matiang'i. Kwa sababu gani?
Anze kachuno.
Wewe unashindwa kura, unashindwa kura kila mwaka, kila miaka nenda, unakuja na mlango ya nyuma.
Kidogo anze.
Hii hatutakubali wakati wa Matiang'i kabisa. Kila mwaka wewe ni handshake, kila mwaka wewe ni handshake, na wewe ndio umechangia hii Kenya mahali imefika. Alafu unatuambia mambo ya dialogue. Dialogue gani? Na kila wakati simupee pia wengine nafasi wa kufanya nini, waongoze Kenya. Ruto aliingia uongozi, sisi ndio tulimpigia kura kabisa, mkakuja mkashindwa. Saa hii mnanyemelea hapo, mnasema sasa nyinyi ndio mko ndani na mko ndani na mkupiga kura. Sasa mko ndani haje? Mimi nataka niambie Wakenya, Matiang'i anakuja kumaliza mambo ya broad based, mambo ya handshake. Hii hatutakubali kwa serikali ambazo zinakuja, kwa sababu hiyo ndio inarudisha Kenya nyuma. Wewe unashindwa kura, unakaa miaka 2, unatafuta namna ya kuja kwa serikali, unasema broad based. Unakuja unaanza mambo ya dialogue. Dialogue kitu gani? Dialogue ndio tunakula kwa meza. Sisi tunasema na tuna hapa hapa mambo ya handshake, mambo ya broad based hatutataka kwa serikali ya Matiang'i. Na hiyo ndio nataka vijana washikane kwa amani. Hao watu tupeleke nyumbani. Thank you very much.
Hakuna madomo.